Mpenzi mtazamaji, karibu tena siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili, na ndani ya studio mgeni wetu ni Pastor Paul Njoroge. Mchungaji, karibu na utufungulie tu kwa maombi.
Asante sana. Wacheni tumshukuru Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa wema wako na kwa fadhili zako ambazo tumeziona tangu tulipozaliwa na mahali tumefika ni mkono wako Baba. Tunapoanza Mungu wetu kuwe pamoja nasi katika kila hali. Mungu wetu uonekane na kila jibu tujibu kulingana na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Ikiwa tu ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi mpenzi mtazamaji, kumbuka tu hii ni Dr. LJ Media ambapo huwa tunakuletea watumishi wa Mungu na huwa wanashughulikia maswali ambayo huwa mnafikisha mahala hapa. Na itakuwa tu ni vizuri ukitaka kujiunga nasi tu enda kwa YouTube channel kwa kusubscribe kwa kuandika jina Dr. LJ Media na utakuwa unatupata kwa maswali na mafunzo mengi ambayo tunahakikisha kwamba inaweza kufikia ukiwa pale nyumbani. Ni vizuri kwa wanandoa kushauriana kuhusu kutengana kwao, ama mmoja atoke tu kisiri bila kumweleza mwenzake.
Kwanza niseme hivi, Biblia hairuhusu kama umeingia kwa ndoa mtengane. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza. Kwa sababu Mungu ndio alianza ndoa. Na wakati alianza ndoa katika bustani ya Eden, Biblia ina katika kitabu cha Wakorintho kuna mahali nasema mtu ambacho kinaweza mtenganisha labda na mke wake au mume wake ni neno la usharati. Na inasema ukishamuacha usioe. Tunaelewana? Usioe. So kile kitu ambacho wale watu wanafanya ndio nashindwa kwa nini wanataka kuachana. Ni nini mwenzio amemfanyia ndio waachane? Kwa sababu Biblia inasema hata ukimuacha, kama we ni mwanaume ambaye umemwacha mke wako, Biblia hairuhusu uende ukaoe mke mwingine. Inasema ukae hivyo. Amen.
So unaona kwa kusema ya kwamba wanandoa wanashauriana wakati kama huo, kwako unaona haistahili iwe.
Haistahili iwe, kwa sababu ni kuoneshana wale watu ni kama walijiunga kwa ndoa kama hawako tayari. They were not ready kwa sababu unajua kuvua nguo ni kuoga. Na unaoga mwili yote mzima. So kuoneshana watu walipopatana hawakuwa serious na ndoa. Na ndoa ni kuvumiliana. Na ndoa tunaishi kwa sababu kitu kimoja tu ya kusema sorry. Unasikia? Kusema sorry, I love you. Na mambo ya kupembeleza mke na mke apembeleze mwanaume. Kwa sababu kama tunapembeleza ng'ombe wakati tunaikama, wakati tunakamua ng'ombe paka tunaimbia nyimbo na inaweza kujiwachilia paka inatoa maziwa. Je, huyu mwanamke ambaye Mungu alikupatia, mbona usiwe na mambo ya kumpembeleza na mkasameheana? Ndoa ni kuvumiliana. Ndoa nimesema ni mambo ya kuvumiliana na kuambiana, tafadhali nisamehe, tafadhali hili na hili nilifanya mbaya, nisamehe. Mke wako akiwa ni mtu ya kukusamehea na wewe kuwe ni mtu ya kumsamehea. Tena kuna vitu fiche katika ndoa. Wacha kuficha mambo katika ndoa, wewe na mke wako. Yale mambo ndio nyumaye yanavunja ndoa. Nilisema wakati mmoja hivi, mke wako ni mke wako na hakuna fiche ambaye anatakikana akufiche. Hata kama ako na alama kwa mwili, lazima wewe kama bwana yake ujue ana alama mahali fulani. Ndiposa hata hiyo alama ukijua, unapomuuliza atakwambia hiyo alama alipatia wapi na ni nini ilifanya hiyo alama iwe. Nataka kusema hivi kwa mfano, ndoa mingi zinavunjikaka kwa nini? Unapata labda mke, mnapoona mapenzi yanakuwa moto sana kwa sababu hamjajuana sana.
Lakini mkiendelea kujuana, unaanza kujua huyu mke wangu analalanga kama ameinua mikono juu, analalanga kama anafanya vituko kwa kitanda. Sasa yani unaanza kujuana zaidi paka mnaanza kufanya nini? Kuchukiana. Lakini ndoa ni kuvumiliana. Unavumilia mwenzako. Kwa hivyo unapata watu wengine katika ndoa wake ambaye tunaoa, labda yeye anaona labda mume wake vile alikuwa anamdhania sio vile, labda mume wake huwa anagoroma sana akilala usiku, na gurumi na style moja, anatoa soprano, anatoa bass, unasikia ni kama tinga tinga, unasikia labda ni kama nini pikipiki imetoka inatoa pumu. So lazima uvumilie yale mambo kwa sababu ulikubali
Asema anamwacha kwa sababu ya ngorota.
ya kung'orota. Na mko mwingine naye anafurahia sana hiyo kung'orota, aking'orota anapata usingizi sana. Anasema mimi mume wangu aking'orota ndio napata usingizi. So kuna mambo katika ndoa uvumilie. Na wengine unapata mwanamke ambaye mmemuoa, fika wakati labda hata mko na mtoto wake mmoja. Nataka kutoa mfano mzuri na kijana mmoja tulikaa naye. Mke wake wakati mmoja oana na akawa na mtoto mmoja. Na mke wake alikuwa anatembea sana, anaenda kwao anarudi, anaenda kwao anarudi kwa mume. Siku moja akaenda kwao, wakati walipopata mtoto mmoja, Mungu akawafanikia na msichana. Na alipokwenda kwao akaambiwa ni mama mzazi wake, kwa sababu naona huyu mume wako amekuharakisha kupata mtoto, na unajua ni mtoto yao ya kwanza. Bibi huyo mke wa msichana akaambia msichana yake, nitakupeleka hospitalini udungwe sindano hizi za kuwekwa huku, hizi zenye wanawake wanawekwa hapa za uzazi. Na ni mtoto mmoja wamepata tu. Akapelekwa hospitali na akadungwa hiyo vitu. Wakati alirudi nyumbani, mume wake kutoka kazini akamwambia, nilikuwa nimetembea nyumbani, akapewa salamu. Lakini nyumaye walipoenda kulala, bwana yake akijigeuza akasikia, ai, na hii mwili sio kawaida ya mke wangu. Kushikashika akaona ni vitu zimefunguliwa. Kumuuliza akasema, hapana, nilienda kwa mama akanipeleka sijui kwa daktari, nikaenda nikawekwa hizi madawa, ati alisema tumepata mtoto haraka. Sasa nikashindwa, mama, unaingiliaje ndoa ya msichana yako? Mama haitakikani aingilie ndoa ya msichana yake. Msichana kama aliamua kuolewa, labda wewe mwenyewe umpatie mashauri, sio kuingilia ndoa paka unampeleka aende afanywe, awekewe madawa ya kufunga uzazi, family planning. Hiyo ni jukumu ya baba na mke wake, wakae chini waone ni vizuri ama ni vibaya. Amen.
Sasa kwako kwa kusema ya kwamba unamchulisha mwenzako ya kwamba tumeweza kuishi hii miaka 2, miaka 3, ni vizuri sasa huo unaondoka ama mimi niwe ninaondoka. Jambo kama hilo unasema hapana.
Jambo kama hilo, ndugu watazamaji, jambo kama hilo wajiulize makosa iko wapi.
Badala ya hiyo wajiulize makosa iko wapi?
Naambiaga hivi, hakuna ndoa perfect. Hata yangu mimi kama mchungaji, kuna mambo huwa nafanya, lazima tukae chini na mke wangu aniambie, hapana, hapa ulifanya hivi, hapa ulifanya hivi, na mimi namwambia sorry my darling, tunasameheana na tunaendelea na maisha.
Na maisha.
Lakini kusema utatoka kwa ndoa, hiyo ni kuoneshana wewe uliingia kwa ndoa haukuwa tayari katika maisha ya ndoa.
Swali lingine, mchungaji umeweza kushughulikia hiyo swali vizuri. Swali lingine ni kwamba tu wakati wanandoa mmoja wao anapogundua mwenzake ana siri kali, example, amemficha jambo fulani kwa muda mrefu tu, ameingia kwa ushirikina, kwa Illuminati, ni nini mchumba huyu anaweza kufanya? Yaani mmoja wapo, either ni mwanaume ama ni mwanamke, anafanya mambo fulani, tuseme kama amechingisha kwa hiyo maneno yenye simu ya ushirikina, ye huwa anakimbia usiku wakati mume amelala, ye na anatoka anakimbia mbio anarudi, ama ameingia kwa hii maneno ya uchawi ya Illuminati.
Ya ushirikina, ya usharati. Amen. Amen. Amen.
Huyu mwenye atakuwa amegundua mwenzake ameweza kumficha.
Jambo la kufanya Kitu cha kwanza ni kuomba Mungu. Omba Mungu umuite, kisha muite, mkae chini, umuelezee yale,
Uite mwenzako.
umuite kwanza yeye mwenyewe, mkae chini umuelezee yale mambo. Ukishamuelezea, akikubali atajirekebisha, umwambie ajirekebishe. Kama atakataa, unaweza ita mchungaji wako ili mkae pamoja na mke wako aweze kumuelezea yale mambo, ili muone shida iko wapi na vile mtaweza kuyatatua. Amen.
Inakuwa ni vizuri badala ya kusema nini utumie kama mchungaji, na labda kwa wale ambao hawaendi kanisa ataita nani sasa?
Kwa wale waendi kanisa, unaweza
Kwa vile sio kila mtu anaenda kanisa.
ita aidha mjomba yako. Aidha kama una mjomba, unaweza enda kwa mama yako ama kwa ndugu yako ambaye unajua ni ndugu ambaye hatoi siri.
Ehe.
Kwa sababu kuna watu wengine hata wajomba wanaweza kuwa labda ni wa kutoa siri zako nje. Mtu anaangaliaga ule mtu mwaminifu na mtu mzuri. Na kama hata uendi kanisa, unaweza tafuta pasta yoyote mzuri ambaye labda unaweza sikia sifa zake. Unaweza enda kwake hata kama hujaokoka, kwa sababu pasta ni mtumishi wa watu wote. Uende umpelekee shida yako, umwambie vile mambo yalivyo katika nyumba yako. Mnaweza enda na yeye, ama anaweza kuambia muende kanisani, mkae chini, atakushauri pamoja na mke wako
Wamshauri nyinyi mkiwa wote, na huyu mwanaume akuwe wazi aseme ilikuwa aje mpaka akakuwa na siri kama hiyo, ama mwanadada achieleze ilikuwa namna gani mpaka akajipata ako na siri kama hiyo, ama anafanya mambo kama hayo, na itakuwa ni vizuri kwa manufaa tu ya kuokoa ndoa yao.
mkiwa wote. Yes. Yes. Akajipata katika. Yes. Yes. Amen.
Kama sio hivyo mambo inaweza kuwa mengine.
Mambo, wacha nikuambie, neno la Mungu linasema mambo yote ya siri Mungu siku moja huweka juu ya mlima.
Na mchungaji, umekuwa ukitueleza hapa ya kwamba mambo ambayo unafanya sirini
Sirini inawekwa juu ya mlima.
siku moja.
Siku moja, nataka nikuambie mfano moja. Kuna jamaa ambaye tulikaa naye miaka ya 80s. Na ule jamaa alikuwa ni msharati. Na alikuwa anaenda kwa wake za watu, wanalala nao, ikuwa shida kwake, ni mtu alikuwa na pesa. Na kwa sababu Mungu siku moja alitaka ile mambo ifunuke, iweko wazi. Siku moja akaenda kwa mwanamke aliyezoea kuenda kwake, na bwana yake alikuwa anapeleka hizi magari za kuenda masafa marefu, matransit.
Transist.
Na alipomtembelea wakapanga watakutana siku hiyo jioni, na ule mke wa ile nyumba alikuwa na watoto, na wale watoto walikuwa wachanga. Kwa hivyo alikuwa anaenda kama masaa 3 hivi, saa 4 anapata watoto ndio labda wamelala, anabisha mlango anaingia. Na ile nyumba alipoingia akapata watoto ndio amelala, mke amejitayarisha, ako tayari kwa sababu ilikuwa ni date na walikuwa wamezoea. Na zile nyumba wakati huo, nyumba mingi katika ile estate zilikuwa nyumba za matope. Na walipojitayarisha na wakaingia kwenye kitanda, vua wakatoa manguo zao. Mungu akatuma paka. Ti wa nyumae huko nyuma manyumba zilikuwa zinajengwa na zinabakisha nafasi kubwa hapa juu ya kuingiza baridi kwa nyumba. Paka Mungu akamtuma paka, akawa anatembelea kwa ile nyumba, kwa hiyo space ambayo ilikuwa inatengwa ya kuingiza baridi. Na wakati paka ilikuwa inatembelea hiyo space ya pale juu, iliweza kushika ile nyumba kwa sababu ilikuwa ni ya udongo, ikashika udongo mmoja ukabomoka, ukaangukia masafuria. Watu ndio wameingia kwa kitanda. Ndugu watazamaji, ilikuwa ni home of champion. Ule mzee alirukia kwa dirisha, na dirisha wakati huo zilikuwa zinatengenezwa dirisha kidogo sana, sio madirisha makubwa. Ilikuwa dirisha ya kiasi ungetoshea mwili wako. Yeye mwenyewe akinipatia ile hadithi alisema aliipiga head kwa sababu paka alipoanguka alidhania mzee ameingia na fujo. Kwa hivyo ilibidi apige lile dirisha head, akaanguka pande ya nje. Kuanguka pande ya nje, Kulikuwa watu siku hiyo miaka hiyo wanapanda tena pandi nyuma ya manyumba, walikuwa wanapanda tu vitu kama vitunguu na tumboga mboga na wanaweka miba.
Mm. Mm.
So wakati alipiga hedi kuanguka, alienda tena akaangukia miba.
Mm.
Na huyu jamaa ukumbuke ako vile alizaliwa,
Mm. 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 Mm.
ako na suti ya Mungu.
Mm.
Jamaa kuanguka tena kuamuka, akaanza ni mbio sasa kutoroka. Na ni usiku saa hiyo, kulikuwa kitu karibu saa 7 ikielekea. Ndugu yangu, Mungu akitaka kukufunua na kufunua. Ile mbio huyo jamaa alienda, naye umbwa zikaambiana huyu ndio msharati. Likaanza kumfuata mbio mbio. Alikuwa anapumzikia kwake kwa mlango. Sasa hata ile kitu ilimsaidia, mke wake hakukuwa karibu. Kwa sababu nilijiuliza, je, mke wake angekuwa karibu amuone bwana yake amekuja hiyo mbio yote akiwa uchi ya mnyama, atashinda huyu mtu ni mchawi ama alikuwa wapi?
Mm. Akiwa uchi.
So nataka kusema hivi, mambo ambaye labda wewe unaonaga ni asiri, one day yatawekwa juu ya mlima na watu wote wataona ni nini hiyo unafanyaga. Amen.
Kwa hivyo watu wajiepushe na mambo ambayo wanaona hatuonekani.
Watu wajiepushe ati sionekani, sijulikani.
Mm.
Wewe tenda mambo mazuri, uishi miaka mingi. Ukiwa Mkristo, mambo kama yenye nimeongea hapo nyumaye ya usharati unawachana naye. Mambo ya wizi unawachana naye. Mambo ya kusengenya wengine unawachana naye. Mambo ya hii dunia mengi sana, kama ulikuwa mlevi, mvutaji sigara, mkunywaji, mvutaji wa bangi, kama ulikuwa ni mlevi, msharati, msizi, yote unawachana naye one by one. Unaamua kubadilishia maisha ni Yesu.
Mama na baba wanalewa na mtoto ako hapo nyumbani. Ukomvi wa baba na mama unafanya hata mtoto ajipate akiwa na mawazo mengi zaidi, inapelekea mtoto kujiua.
Oh Jesus.
Mchungaji, ukaweza kushauri watoto ambao wanapitia mambo kama haya, wazazi ambao wanakuja nyumbani, baba amelewa, mama amelewa, mtoto ako pale, kumetokea mambo kama hayo, mtoto anaona baba amelewa, wanapikana nini, furuku zinakuwa nyumbani. Ulezi wa hawa wazazi kwa mtoto inakosekana.
Wapendwa watazamaji, hakuna kitu mbaya katika maisha ya watoto kama kuleo ni wazazi ambao wote ni walevi.
Ni walevi. Mm.
Na wakati mmoja huwa najiuliza, hata mimi nilikunywa pombe.
Mm.
Na wakati mwingine huwa nafikiria maisha yale, naona kweli nilikuwa nimepotea. Nilikuwa nimepotea.
Na wakati wewe ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unakunywa mpaka unalala kabisa, unashinda kuja nyumbani, ama ilikuwa namna gani kwako?
So mimi, wapendwa watazamaji, kama nilivyoambia, nilikuwa DJ.
Mm. Mm.
So kuna wakati mwingine nilikuwa napiga disco katika mji wa Eldoret, katika klabu kimoja hapa, na tulikuwa watu walevi sana. Nakumbuka iko wakati nilikuwa na tunafunga klabu kama saa 11, saa 12, saa zingine hata saa 1 kulingana na watu vile walivyokuwa wanakuja.
Mm.
Na wakati mmoja nilikuwa naingia gari za kuenda Langas, nilikuwa naishi mtaa wa Langas. Nikishaingia gari ya kuenda Langas, kiketi yenye nitakaa nilikuwa nalala. Na sasa wananipeleka Langas, wanarudi town, wananipeleka Langas. Sasa ile kitu ilikuwa hata inaniokoa ni kwa sababu wale watu walikuwa wananijua. Wakati nitakapojisikia nikiamka, naambio Njoro, tumekupeleka Langas mara 7 na kurudi. Kwa hivyo utatulipa hiyo siku ndio. Inabidi mimi mwenyewe kama niko na pesa niwapee, na kama sina tuongee, niende nitafute pesa nifanye nini?
Mm. Mm.
Niwaletee. Kwa hivyo pombe ina madhara yake. Pombe ina madhara yake. So ni vizuri wazazi ambaye mnakunywa pombe na mnalea watoto wenyu, ni vizuri mpime hiyo pombe, muachane naye. Kwa sababu huyo mtoto mnavyomlea akiwa katika boma, huyo mtoto na yeye mnamuaffect fikira zake na mawazo yake. Na huyo mtoto tena atakapokuwa labda yeye ni mtu mkubwa, Na nyinyi labda Mungu amjalie muachane na pombe, huyo mtoto aanze kunywa pombe na yeye vile mlikuwa mnakunywa, itakuwa vigumu sana kuambia ule mtoto wachana na pombe ni mbaya, kwa sababu aliona matendo ambaye nyinyi wenyewe mlikuwa mnatenda wakati mlipokuwa mnakunywa pombe. Sisi tulipokuwa watoto wadogo na tulikuwa tunacheza mchezo tulikuwa tunaitaga karungu. Watoto wanaiba kwa sukari, vibiriti, wengine mafuta, tunatengeneza mahali nyumba ya manyazi ama makaratasi. So tulipokuwa katika ile hali, mtoto ambaye baba yake na mama yake ni walevi, tukiwa katika hali ile ya kucheza baba na mama, wale watoto ambaye mama yao baba yao ni mlevi ama mama yao, alikuwa anafika mahali hata wanasema sasa tuangalie baba anakuja nyumbani amelewa, anajiangusha chini, anatukanana. So ni yale mambo anaona katika familia yao. Na ule mtoto alikuwa amelewa nyumba ya Kikristo, angesema saa hii ni saa ya kukula, wacheni tuombe na naombesha. So mtoto unavyomlea ndivyo akuavyo. So nasema hivi, wewe mtu ambaye unakunywa pombe, wewe baba ambaye unakunywa pombe, wewe mama ambaye unakunywa pombe, mambo ambaye mnaonyesha huyu mtoto wenyu sio mambo mazuri, na ni mambo nyuma yatakuja kumletea shida hata huyu mtoto. So ni vizuri wazazi tujiepushe na pombe, kwa sababu pombe, kwanza kitu moja, pombe hainaga siri. Utapata mama amelewa, ameanza kuambia mama mambo mabaya mbele ya watoto, na ule mtoto anaposikia yale mambo, huyo mtoto nakwambia, mtoto hasawaungu kitu. Kitu kimoja ujue, mtoto ni CID, na yale mambo yote huwa mnasema mtoto huwa anaweka katika akili zake. Siku moja huyo mtoto utakapomuelezea ati pombe ni mbaya, huyo mtoto mtakosana, atakwambia si hata wewe ulikuwa unakunywa pombe, si hata wewe ulitukanaga mama unamwambia hivi, si hata wewe mama ulitukana baba ukamwambia hivi na hivi. So ni vizuri wazazi tuachane na pombe, tulee watoto wetu katika njia za Bwana, ili watoto ambaye tunaelea, kwa sababu wao ndio jamii ya kesho, waweze kukua katika njia mzuri. Ndiposa huyo mtoto utakapomlea na njia mzuri, siku ya kesho ama siku zijazo, na yeye maisha yake ambaye Mungu amemweka kukaa hii dunia, atakuwa msaada kwako. Mimi kama sio mama yangu kunilea na ukali, mahali nimefika singefika. Kama sikumjua Mungu na mama yangu kunilea vile alivyonilea, singekuwa mahali nimefika. Amen.
Mchungaji, swali lingine wanauliza ya kwamba mbona wanaume wanapenda mipango ya kando sana?
Haleluya. Na mahali Biblia inasema maji,
Yaani kuna watu wanafanya utafiti.
inasema maji ya kuibiwa ni matamu sana. Na wacha nikuambie hivi, usharati haukuanza leo. Usharati ulianza zamani. Unapotoka nje ya ndoa, unamkosea Mungu heshima na unakosea mpenzi wako heshima. Hii nataka kujumulisha kati ya mwanaume na mwanamke, kwa sababu kuko hata na wanawake ambayo wanatoka nje ya ndoa na wanaume ambayo wanatoka nje ya ndoa. Na kitu ambacho kinaweza mfanya mwanaume atoke nje ya ndoa, ukiwa mwanamke, hebu chunguza sana, hata kama unajua ni wapi anaendaga kulala na huyo mwanamke, jaribu uwe urafiki na huyo mwanamke na ujaribu kumuuliza ni nini anapatiaga wanaume. Amen. Kwa sababu katika ndoa kuna mambo mengi, na watu ambaye ni makahaba, mimi niliishi nao, wengine tuliishi nao estate. Na kama kuko mtu anakuwaga na mtego ya kushika mwanaume kwa urahisi sana ni kahaba. Na uulize huyo kahaba kwenye anaendaga, ama utume mtu mwanamke mwerevu, tuma mwenzako aende amuulize ni nini hiyo anapeaga bwana yako. Akishaelezewa, wewe jaribu hata wewe ufanyie bwana yako nini Yale mambo. Bwana wengine, na sitetei mabwana, natetea pande zote. Kuna wake wengine nao wamejiwekelea uchafu. Kitanda kiwe kisafi, nyumba iwe safi. Nataka kutoa mfano huu. Wakati mlipoanzana na mume wako, mlikuwa mnaitana my darling, mlikuwa mnakishiana kila siku, aungekaa labda hata masaa 4 kama hujampigia simu, lakini kulingana vile mlivyozoeana, yale mambo unaona ni kama kawaida. Saa hii hata hakuna mtu anaitaga mwingine darling. Na mapenzi ni kuchocheo yanachochewa. So ukiona mke wako anatoka kwa ndoa na anaenda kwa mabwana wengine, tafuta sana au mabwana ambaye anaenda kwao. Ukiwa mwanaume mwerevu, tuma watu wengine waende wapeleleze, wajue ni nini hiyo ambacho huyo mume anapatia mke wako ambacho wewe hauna. Ukishajua ni nini, patia mke wako. Kama ni mwanaume ametoka kwa ndoa, mke wake atafute kwa nini anatoka katika ndoa, achunguze ajue ni nini. Kama labda ni malazi, kama labda ni chakula, Aende akichunguza, arudi na yeye atafute njia ya kumrudisha katika ndoa yao. Amen.
Lakini sasa umejibu swali kwa nini wanaume wanapenda mpango ya kando, ama umeepa?
Wanapenda, wacha nikuambie, nimesema hivi, nimekuambia hivi wapendwa watazamaji, kuna mambo ambayo yanatuma mwanaume atoke kwa nyumba, na sio wanaume wote, sio wanaume wote.
Umesema safi. So na si wanaume wote. Oho, oho. Unajua hapa ilikuwa kwa nini wanaume wanapenda mpango ya kando?
Na sasa nikasema hivi, najumulisha yale mambo yote, kwa sababu kuna wanawake wanapenda hata nao kutoka nje ya ndoa, kuna wanaume nao wanapenda kutoka nje ya ndoa.
Hii swali inaonekana ni mwanamke ndiye aliuliza.
Mwanamke ndio aliuliza bwana yake anatoka nje ya ndoa,
Anashindwa ni nini huyu mtu namfanyia.
ana
Unajua kuna mwanadada pale anamfanyia kila kitu.
kila
Hata ukimuuliza kwa nini mwanaume wako yenyewe anakuambia mimi sijui. Namfanyia kila kitu.
kitu anafanyio. So
Lakini huyu mtu hata nikimfanyia kila kitu, ile yenye unasema yote anaenda. Mimi naweza fanya nini?
anaenda. Ile kitu nimeambia wapendwa watazamaji, ni vizuri uwe kama CID.
Achunguse.
Chunguza ni wapi anaendaga. Ukishachunguza, hata wewe mwenyewe usijipeleke. Tuma mtu mwingine aende aulize ule ni nini kinafanyaga, amvutiwe.
Yani si vita, si vita.
Sio vita.
Yani aweze tu kuelewa ni nini chenye huyu anapea mume wangu.
Ni nini kicho anapea mke wangu ili anatoka ndani ya ndoa? Kwa sababu hakuna neno fiche, atamwambia. Akishamwambia wakae na mume wake na kuasiri na yeye yake, ajaribu kufanya kama huyo mwenzake, aone labda ama atabadilika.
Ehe. Aone itakuwa namna gani.
Amen.
Okay.
Na kuna wengine wamezaliwa na ile damu. Kuna watu huwa wanazaliwa tu na ile damu.
Ehe.
Huyo ni mtu hatosheki. Hata Daudi hakukuwa anatosheka. So kina kizazi kile ambacho kinazaliwa nchi ya ile damu, hawatosheki. Anaoa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, lakini bado nasikia anaenda nje ya ndoa.
Ya ndoa.
So kuna mambo inatakikana mtu kama huyo aende kanisani aombewe ili zivunjwe zile nira ambazo ako nazo.
Hata mtu anaweza enda kuomba kwa niaba ya mwenzake kwa jambo kama hilo, mchungaji.
Akiwa ni dada ameokoka na ana imani, maombi yana nguvu.
Yana nguvu.
Maombi yana nguvu. Anaweza enda hata ambie mchungaji wake, wamwambie vile kunaenda, na yeye mchungaji wake wasaidiane na yeye kuomba.
Ataweza kusaidiana naye na atakuwa anaona ya kwamba sio kila mwanaume anapenda mpango ya kando.
Sio wote, sio wote. Amen.
Okay. Mchungaji, kuna mambo ingine ni kama ni tatizo ama si tatizo. Kwako utakuwa tu unatuelezea kama ni tatizo ama si tatizo. Mwanadada aliweza kutembelea kwa kina mwanaume au waliweza kwenda mashambani, waliweza kutembelea wazazi wao, yani wazazi wa kijana. Kukatokea sasa chakula kinapikwa kinaletwa kwa meza pale. Ni mama aliweza kuandaa chakula.
Mama wa ile baba, mama wa kijana.
Mama wa kijana akaleta chakula pale.
Amen.
Walipokula chakula kikao kitamu, chapati zilikuwa pale, minofu, yani kama watu wametembelea huko sasa.
Ehe. Ehe, come here, go there, mapochopocho yote. Ehe.
Walipokula chakula, hawa jamaa wakakaa vizuri, wakarudi mjini.
Ehe.
Kurudi mjini sasa, kijana akaambia bibi yake, unaona chakula yenye tulikula nyumbani, nataka upike chapati kama hiyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naona mama alipika chapati mzuri kushinda hii yako.
Sana. Ehe. Sasa anaanza kutoa mke wake mistake.
Akamwambia unaweza pika chapati kama hiyo.
Ehe.
Harakati hiyo mwanamke wake inasemekana ya kwamba akasema sasa kama unataka chapati,
Ehe. Akamvunja moyo. Ehe. Uendage kwa mama yako.
shauri tu kwa wanandoa kama hawa wakati huyu mwanaume ameona chakula kama hicho na wakaweza kula na akakuja akaeleza bibi yake jinsi anaweza kuwa pia anaandaa chakula kama hicho, ni vizuri ama anyamasie tu.
Ehe. Amen.
Unajua umeweza kuongelea jambo ya kusema kwamba mwanamke aweze kuchunguza huyu mwanaume anaenda kufanya nini huko, huenda ni chakula fulani kinapikwa huko, chakula mzuri.
Yes, yes. Yes, yes. Mhm.
Sasa aweze kuandaa pia mbinu yenye ule anatumia pia aweze kutumia ama nini.
Mhm. Asante sana.
Unaweza shauri namna gani? Kwa vile kuna watu labda ni njia moja ambayo wanaume inachangia wanapata mipango ya kando, na ukipata mtu ako na mpango ya kando hautakuta ya kwamba ni rika ndogo ndogo, unakuta ni watu wenye wamekomaa.
Watu wamekomaa.
Mtu mwenye amekomaa ameshika kijana mdogo, yaani mtu mwenye amekomaa ako na ujuzi na maarifa ya kunasa.
Mhm. Na maarifa. Yes.
Ndio unakuta ya kwamba sana wakiwa katika hali hii. Jambo kama hili mchungaji unaweza liongelea namna gani?
Wapendwa watazamaji, asante sana kwa kututazama. Kitu cha kwanza, kama umewahi kunifuatilia, nilisema hivi. Wako mnapo ambatana na yeye, jua nyinyi wote muko training. Wewe unajua na yeye hajui. So wakati mnapoenda nyumbani na mkapigiwa chakula kitamu kama ambacho wale walipigiwa, na wewe kwa sababu mwanamume mwerevu anakaa na hekima na mke wake, na kama anajuaga hajui kupiga kama hii ya go there chapati, ni vizuri anamwambia, nataka tukienda nyumbani utasaidia mama kupiga chapati. Haleluya. Na usimwambie ati hujui kupiga, kwa sababu unamuua moyo.
Ukimwambia hivyo
Ukiambia mwanamke yoyote tu kitu kibaya, kwanza kinahusiana na chakula tu, wewe hujui kupiga mandazi, wewe hujui kupiga, hujui kukaranga kuku, unamuua moyo sana. So kitu kizuri, mshike mnapoenda nyumbani, umwambie ningetaka hivi, kwa sababu mama anapiga chapo na naona ni atachukua muda mrefu. Unajua uko na hekima kwake, unamwambia enda saidia mama. Na wewe mama yako ukuwe umemchunia, nataka ukikuja umuonyeshe vile unafanyaga nini, unapiga chapo.
unapika chapo.
Kwa hivyo atamwelekeza vizuri na amuonyeshe. Mkisharudi mkikaa muda mchache, mwambie nataka unipigie zile chapo ambazo mlipiga na mama zilikuwa tamu. Sijui ama ni yako nilikula, ilikuwa tamu sana. Hebu jaribu nipigie kama hizo, nipigie tu kama hizo leo. Kwa sababu alionyeshwa ile jambo.
Na akikuuliza kwani yenye huwa anapika hapa si tamu. Unajua kuna wengine werebu.
Acha nikuambie. Wewe ndio unajua mke wako na reaction zake. Na wewe vile mumekaa na mke, wewe kulingana na wewe vile chakula unakula kwako, unajuaga mke wangu kama ni chapati hajui kupiga. Unajua kuna wengine wanapiga chapati kesho yako ukiamka zimekauka, ni kama hata ukipasua labda unaweza pasua paka ni kama kuni.
Inafanya pya.
Inafaka. Na zilipikwa jana jioni. So ni vizuri
Sasa unaona mtu anavumilia tu.
unavumilia tu, unajua huyu mwanamke hapa hakuwagi sawa sawa. So vile nimekuambia, ukishampelekea mama yako na muonyeshe, mkikaa kidogo mwambie akupigie chapa.
Chapati.
Kana werevu, hata labda usimwambie yale mambo.
Mm.
Akishapiga kwa sababu alipata ujuzi kutoka nyumbani, si atakupigia chapati mzuri.
Mm. Na mchungaji, kwa sababu tu ya media hii na watu ambao wanatazama ni wanaume, ni wanawake, ni watoto, wote wanatutazama, na ni kwa bahati tu tumeweza kutoboa siri kwa jambo kama hili.
Amen. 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 Amen.
Mwanadada naye ikiwa ni bahati mzuri tu ukaweza kuelezwa, kwa ushauri wangu ningeona ni vizuri usikasirike.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Kama ni mwanaume pia utaweza kuelezwa, kwa vile ni mambo ambayo mmeweza kupata pande hiyo haikuwa yenu, mkini mmeweza kuyapata hata mnaweza enda kwa hoteli na mkule chakula kikuwe kitamu sana.
Amen. Amen. Mahali. Yes.
Ni vizuri kuelezana kwa uzuri. Kama mwenzako ataweza kueleza hivyo, usikasirike.
Yes.
Hata ni vizuri kwa sababu huyu mtu amekueleza, amekupea kazi rahisi.
Usikasirike. Yes, yes.
Ama mimi hiyo mchungaji naona ni kwa sababu umeweza kujieleza, una
Unajua hiyo ni vizuri sana. Unamuelezea. Wacha nikuambie, kama iko kitu kinadumisha ndoa na inaishi miaka mingi, unapojua weakness yangu, tafadhali nitengeneze polepole tu.
ya mwenzako.
Ukisha nitengeneza polepole, nami ninajua ni wapi nilikosea na naweza kujifanya nini, kujirekebisha.
Yaani unasema kwa mambo kama haya mtu aweze kujua weakness ya mwenzake. Ni vizuri sana.
Ni vizuri na unapojua, nimesema hivi, hata wewe mke unapojua weakness ya bwana wako, labda hapendi kuoga.
Yeah.
Najua kuna wababa wengine hatupendi kuoga.
Yeah.
Kama sisi tulipokuwa tunasoma, tulikuwa tunamaliza wiki mzima.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa.
Tulikuwa tunaoga Jumapili, na labda ni nikienda kanisa, kama sitaenda nakaa wiki mbili bila kuoga. So ukijua mume wako ako na weakness kama ni ya kuoga, lazima unamuonyesha jinsi ya kuoga na umuonyeshe umuhimu ya kufanya nini, ya kuoga. Kwa hivyo unampelekea maji mzuri kwa bafu, unamtayarisha vizuri, anaweza kuoga. Usafi ni kitu ya maana sana.
Mwanamke asiseme usipooka shauri yako.
Sasa hiyo mmezoeana mbaya. Mmezoeana mbaya.
Si mwili ni yako.
Hata kama mwili ni yake, mwambie hata kama ataoga, hata aseme itafedi, wacha ifedi. Kwa sababu watu mnapozoeana, ndiposa unaonaga weakness ya mwenzako, unaanza kumrekebisha na yeye anakurekebisha. Kwa hivyo wana ndoa, ni vizuri kama unajua mume wako haogangi, muonyeshe uzuri wa kuoga na maji yakuwe tayari kila wakati. Unampelekea kwa bafu, unamuonyesha umuhimu wa kuoga. Hata kama labda sio bafu inakuoga na watu wengi katika estate, mnaenda mnaoga pamoja, si ni mke wako? Iko nini? Amen.
Mchungaji, utaona ya kwamba kwa utafiti ambao nimekuwa nikiweza kufanya hapa na pale na wanaume ama wanandoa ambao nimeweza kutana nao nikiongea nao, utagundua ya kwamba wengi sana wanalia matatizo ambayo inaweza kuingia kwa nyumba zao, kwa ndoa zao. Inaingia wakati ameweza kaa na mwenzake kwa miaka miwili mitatu, miwili mitatu, ndipo mtu sasa anaanza kuona mwenzake, anaona sio huyu alikuwa anatarajia kuoa.
Amen. Amen.
Shida na jambo kama hili mchungaji, kwa sababu kuna wanaume wengi, na utagundua ya kwamba wakati mwanadada ameingia kama kwa ndoa hiyo, anapata mtoto, anasema sasa mimi naondoka na ninaondoka na mtoto.
Amen.
Wakati anaondoka na mtoto sasa anarudisha, anasema sasa, anaweka huyu mwanaume tena mzigo ya kusema ya kwamba ukaweze kushughulikia mtoto wako.
Aha, aha.
Anaenda na mtoto ya huyu jamaa na anamwekea sasa, inakuwa sasa ni mahali penye anataka aweze kufanya nini?
Aha. Aha.
Kusaidiwa, ili hali ameweza kuondoka.
Mhm.
Matatizo kwa ndoa kama hizi, yani mtu anaficha tabia kwa miaka 2, miaka 3, anashindwa kuendelea kuficha tabia, inajulikana tabia inakuwa mbaya.
Aha. Anaficha tabia yake. Anaficha sana hiyo tabia. Mhm.
Tatizo kama hili mchungaji, itakuwa ni vizuri ukiliongelea na uweze kusaidia wanandoa ambao wako pale nje. Unajua mtu kama amekaa miaka 2 kwa ndoa na inavunjika, utakuta mwingine anasema ya kwamba sitaoa tena, na atakataa kabisa, atakaa na itakuwa ni vibaya sana.
Yes, Ines. Mhm. Yes.
Jambo kama hilo, kwa ushauri mchungaji, unaweza lizungumzia namna gani?
Wapendwa watazamaji, kitu ya kwanza unapoingia katika ndoa, ndoa inakuwa tamu sana.
Na kitu ya kwanza mnapopewa, Mungu anambariki na mtoto wa kwanza, upendo unaanza kuwa ni kama unaanza kupunguka kwa mzazi mmoja. Labda baba anaanza kupungukiwa na mapenzi ambayo alikuwa anampatia mke wake, anayarudisha kwa mtoto. Tena kama ni mama, naye tena inaweza fika tena mahali pale tena anaanza kurudisha upendo wake mwingi kwa mtoto. Kwa hivyo ule upendo ambaye mlikuwa nao unaanza kupungua. So kitu cha maana ni kuangalia ni jambo gani ambalo linafanya upendo wetu unaanza kupungua, ni nini? Wewe mwenyewe, na Biblia inasema mke mwema, mke ndio huharibu nyumba na kwa mikono yake, na yeye ndio atajenga kwa hiyo mikono tu. So wewe mke, mnapopatana na bwana yako na yale maisha mliokuwa mnaishi, muanze kutafakari, muanze kujiuliza, wakati tulipatana tulikuwa tunalala kitanda kimoja, kuna mtu alikuwa anaangalia ukuta, tulikuwa tunalala kama tumeshikana, tunabusiana, lakini ikafika mahali lile penzi likaanza kupunguka. Kwa nini limeanza kupunguka? Kwa sababu haukuoa malaika. Na wewe mume, wewe mwanamume haukuoa malaika, na wewe mwanamke haukuolewa ni malaika.
Malaika.
Kuna vitu zimeanza kujitokeza katika ndoa. Na niwaambie hivi wapendwa watazamaji, mtu yoyote, kwa mfano wanaume, mwanaume huwa anaoa paka mwanamke kwa sababu ya mapacha tu. Mapacha yalimpendeza. Ama ako na kitu tunaita jarumi, hii mwanya inakuwaga hapa. Msichana akikutolea simaili namna ukiwa mwanaume umemuona tu, unasema huyo nita. Kwa hivyo ile kitu ilikupendesha ni hiyo mwanya. Wengine wanaume wengi wameoa wake kwa sababu ya makalio, makalio manene. Akiyaona hivi anamwaga mate, anasema huyu nikimshika, huyu nikimuoa, maisha yangu yatakaa vizuri sana. So wewe hukuoa huo dada kwa sababu ya mapenzi, ulioa huo dada kwa sababu ya makalio yake. Kuna wengine nao wanaoa wanawake ama wasichana kwa sababu ya matiti zao, Ama chakula ya watoto, matiti, chakula ya watoto. Akiona vile vilivyosimama na labda hata zimewekwa sindiria ndio zimesimama, anaona huyu nikimshika akubali maneno yangu, huyu nitamuoa. So ile kitu ilikupendeza kama we ni mwanaume, sio huyo mwanamke ilikupendeza. Na kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, mwanamke ni tabia, sio urembo. Wanawake wengi ambaye ni warembo wana weakness labda ya kitanda, labda ya kupiga, kwa sababu hakuna mtu hana weakness yake. Lakini kulingana na mimi experience, yani vile nimekaa hii dunia, nimeona wanawake wengi warembo ambaye labda hata ukimuona hivi unaona ni mrembo, naye katika hali ya nyumba si msafi, labda katika hali ya kupiga si msafi, katika kitanda labda na yeye si msafi, lakini ukimuona mapambo yake vile anajipamba ni mrembo sana. Na sisi wanaume, kwa sababu labda nilioa ule mwanamke kwa sababu ya mwanya, ninapomleta katika nyumba ninaanza kuangalia ile mwanya, si kuangalia tabia ama anajua kupiga, si kujua ama kwao ni wachawi, si kujua kwao vile wanaishi. Nilimuoa kwa sababu ya makwapa, nilimuoa kwa sababu ya sura yake, niliona mrembo sana. So nilioa hiyo kitu sura, ama nilioa kwa sababu ya makalio yake. Kwa hivyo lile penzi halitaenda kwa muda mrefu. Kwa hivyo mkisha kuja naye kwa boma, mkisha kaa naye kwa muda mchache, Kwa sababu ulimuoa kwa sababu ya makalio yake, unayazoea. Ukishayazoea unaona haya ni bure. Unaanza kuona weakness zingine zake. Labda hajui kuosha manguo, kwa sababu labda kwao hawakulelewa kama ni watu wa kuosha manguo. Hajui hata kufagia nyumba. Hajui labda hata kutandika kitanda chako vizuri vile ulikuwa unadhania. Hizo weakness zikishaanza kutokea hivyo, ndio unakuta penzi linaanza kupoa. Kwa sababu wewe ulipendezwa ni mwanamke kwa sababu ya kifua chake. Haukupendezwa ni mambo yake, haukuchunguza maisha yake na mahali ametoka.
Labda mwingine.
Na nataka kusema hivi, wakati unaoa, enda kwa ile nyumba unaoa, jaribu kuchunguza maisha ya mama ya huyo msichana na baba yake na kijana wao wa kwanza, uangalie maisha ambayo wanaishi. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, itakuelekeza katika hiyo ndoa yako.
Uchunguze vile wanaishi.
Uchunguze vile wanaishi. Uchunguze huyo mama ni wapi labda alilelewa, ni wapi walipatana na huyu mume wake, kwa sababu kuna mambo hufuatilia ndoa, kuna mambo mengine hufuatilia hata watoto. So ni vizuri unapoenda katika ile ndoa ama kwa kila msichana, ni vizuri uongee na ule mama na kwa mafumbu ya kutaka kumjua zaidi, ili uelewe tabia zao na mahali walitoka. Nataka kusema hivi, mtu kama unataka kuoa ama unataka kuolewa, kama we ni msichana, hapana angalia kifua ya mwanamume. Ati nataka kuolewa ni mwanaume ambaye ako na kifua. Wewe umeolewa ni hiyo kifua. Wakati huyo mwanaume atagonjeka ende hospitali hiyo kifua ishe, utatoroka. Hapana olewa na kutazama tu mtu kwa uso. Penda kuchimbia mtu ujue tabia zake. Ndoa mingi zimevunjika kwa sababu ya yale mambo. Mtu alitazama uso wa mwanamke ama mwanamke alitazama kifua ya mwanaume.
Ama kama wengine mchungaji kwa kanisa, mwana data anakuwa ni wa praise.
Bas, bas, bas,
Sasa unaona vile anaimba pale, ama mwana kijana ni mtu mwenye anaomba sana.
bas, yale mambo yako.
Sasa unasema hapa kwa nyumba atakuwa naomba, tutakuwa tunaimba, nyumba yetu itakuwa kanisa.
Huyu atakuwa naomba mpaka asubuhi.
Lakini
Oh, unakuta yale mambo.
mkishaoana sasa
Na wacha niwaambie watazamaji, inaishi hapo.
inaishia hapo.
Wacha nikuambie watazamaji, kuna watu wanaitagwa pretenders.
Labda jambo kama hili mchungaji, ni vizuri kweli kwa mtu kuwa na tabia kama hiyo?
Ni mbaya sana. Na wacha nikuambie, kuna watu wanapenda kujipretend sana, especially hata kwa makanisa nimewaona. Unapata mtu kwa sababu kuna wasichana wamekuja katika lile kanisa, labda ni wageni, na ni kijana, so anataka kuonyesha wale wasichana vile anajua kuomba, ataomba paka ongee na lugha, anaongea paka anapiga mateke, anafanya vituko sana, kwa sababu wale wasichana labda ni wageni, ndio wajue huyu mtu kweli ni muomba, lakini ni unafiki ako naye, unafiki fulani katika akili zake.
Muombaji.
Yani anatumia ile njia ili aweze kuwashika,
Kunasa.
kunasa. Wakati atakapo tu kuongolesha hivi ukiwa msichana na kuingize box, kama wewe haujakaa njia njema za Mungu utaanguka na utaingia kwenye mtego. So ni vizuri sana tuna upana olewa ni mtu ati kwa sababu yeye ni DJ ama kwa sababu yeye ni mhubiri ati anahubiriki sana paka ananena na lugha ati sasa huyo ndiye atakuwa labda hajaoa. Chungana na huyo mtu, chungana na yeye sana. Angalia matendo ya mtu na uchunguze maisha yake ya nyuma vile alivyokuwa.
Mchungaji, kwa line tu kama hiyo, labda tu kidogo tu. Sasa kama huyu mwanadada ambaye hajaoleka na ni ameokoka, anasema yeye anataka tu pia mwenye ameokoka, na tunasema ya kwamba labda achungane sana na huyu kijana ambaye anaomba sana, afanye tu namna hivyo, ama afanye namna gani?
Kabisa. Kabisa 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 kabisa.
Amchunguze sana na achukue muda gani akichunguza?
Nimekuambia hivi,
Achukue kama muda upi?
achukue muda hata kama ni mwaka moja.
Mwaka moja imetosha.
Mwaka moja imetosha kujua mtu vizuri. Unajua sasa hii ndoa sasa hizi zinakufa kwa nini? Kwa sababu tunapenda kukimbilia ndoa sana. Na ndio unapata ndoa mingi zinavunjika. Kwa sababu nimekuambia hivi, wapendwa watazamaji, wanaume sana sana Hawaangaliagi sana matendo, hawaangaliagi msichana kuwachimbia wajue kwao ni wapi. Sisi huwa sana tunaangalia makalio, tunaangalia kifua, tunaangalia urembo wa makucha, ama vile anacheka.
Ama vile anacheka, ama vile anaongea.
Unajua kuna wengine wanachekaga na nidhamu, wako na tusauti tuzuri, hata akikuongelesha anakuongelesha kama amenyenyekea sana. Unadhania huyu sasa akikuja kwangu atakuwa malaika, atanyenyekeaga hivyo. Umeanguka mtihani ndugu yangu.
Mwingine anapenda tu kuimba.
Praise and worship anaongoza vizuri sana, anaimbisha mpaka malaika wanashuka. Shekinah and glory zinashuka. Lakini ndugu watazamaji wapendwa, chunguza tabia yake.
Na ni vizuri mtu kuweka wazi tabia yake tu kwa mwenzake, amwambie mimi vile unaniona sio hivyo. Ni vizuri.
Wacha nikuambie, na nashindaka nikiambia watu hapa, kisha penda mtu mwambie mambo yako yote.
Si heri umwambie mimi saa ingine hii ni sura ya kanisa.
Sawa ni sura ya kanisa. Unajua hata sisi tukiwa hapa hii ni sura ya kazi. Ni vizuri. Wacha nikuambie, kuna watu wanaingiaga kwa ndoa kwa sababu mimi nina pesa. Na unajua sisi wanaume kama ni kutega wanawake, hata sisi Mungu anatujalia sana. Iko kijana alimpenda msichana mahali kwa duka. Kasichana kamemaliza form 4, wako na duka. Yule mwanaume alikuwa anaenda ananunua pale. Kwa hivyo alitaka kuonyesha aka kasichana, mimi niko na pesa. Amen.
Anaenda kununua pale.
Akienda kununua hapo, na labda hata anaenda kununua kitu ya shilingi 50. Na wakati huo hiyo miaka pesa ilikuwa mingi, ilikuwa shilingi 500. Hiyo miaka ya nyuma ungetoa noti ya shilingi 500 ndio ilikuwa pesa ya juu sana Kenya. So ule mwanaume alikuwa na sana anatafuta noti ya 500, anaenda anamwambia nataka kitu fulani, labda ni 50. Huyo msichana anashinda akitafuta change. Akipata anampatia, anaenda. Kesho yake tena anakuja na shilingi 500, anampatia. Nataka kitu fulani na fulani. Huyo msichana labda hata ile pesa haijafika kwa duka, tena anaenda kutafuta. So ule msichana akazoea, ai, huyu mtu ni mtu pesa. So hata ule wakati ule mwanamume alipotaka huyo msichana, alipoanza kumchimbia, ilikuwa very easy, alimshika kwa sababu ule msichana aliona huyu ni mtu pesa. Lakini walipoenda kwake kukaa ndio akagundua huyu mtu ni fukara, sio mtu pesa. Hiyo ni mtego alikuwa ameweka. So wanawake tusifurahie yale mambo labda unaona mwanaume akiwa naye, labda ni mtego amekuweka naye, anataka akupate.
Anataka tu kupata.
Wengine ni wenye wanafanya kazi, tuseme kwa mfano, wanauza chakula, wanapelekea watu kama makanika, wafanya biashara wengine. Huyu msichana ako katika hali ya hatari sana. Unapata mwanaume anakuambia lete endo ni, leo mko na nini? Tuko na ugali na samaki, tuko na nini? Ugali na samaki ni pesa ngapi? 250. Anaambia endo niletee hiyo.
Eh?
Msichana anaenda analete. Na akimaliza naambia ni pesa 250, anatolewa noti ya 500 ama 1000. Anasumbuka ni change, anaenda anatafuta, anamrudishia. Tena kesho anamwambia mko na nini? Nyama na ugali na nini? Anaambia pesa ngapi nyama? 200, endo uniletee hiyo.
Eh.
Sasa huyo msichana anaingizwa box pole pole.
Anaona huyu kama hata anakula hivi.
Akitoa pesa atoi pesa ya shilingi ati hiyo 200 flat, anamtolea 500.
Hata kama ako na 200 hawezi toa hiyo.
Hata hawezi toa. Anamwambia kwanza hata leo ile kazi nimefanya sina hata ruhusu pesa.
Ah.
Anatoa manoti ya 1000 moja. Unajua sasa mwanaume ni mwerevu, anataka amshike.
Eh?
Akishatoa zile manoti, huyo msichana akiangalia wallet yake hivi akiona, na hii jamaa kinakuwa na pesa.
Eh. Eh. Na anaona pengine jioni anapewa tu pesa kidogo, pengine 200, aienda kwa nyumba na ameona huyo jamaa amepata.
Antoa kwa uko na hii change ati sina, mimi sina.
Ama atoa mfuko ya kwanza ni manoti, ya pili manoti, hapa manoti.
Manoti tena ni elfu elfu, maelfu elfu.
Eh?
Huyo msichana akiangalia hivi anaona, huyu jamaa ni mtu pesa. Anaitishwa tu siku tatu nne, anaambiwa nipatie namba yako.
Ah.
Kwa sababu anajua ni customer, anapatiana namba. Aambie fulani saa 7 tu ikifika unaniletea, napigiwa simu. Saa 10 niletee chai.
Eh?
Leta chai. Wanaenda hivyo, wanaenda hivyo, mara ya mwisho anaambiwa leo siko kazini, nimekwama mahali fulani, unaweza niletea? Fanya hivi hata nitakutumia fare.
Labda hata huyo mtu wako Huruma ama Langas. Na kwa sababu anazoeana, anaambia mimi chakula yako ndio nasikiaga ikiwa tamu. Hata kama ni taksi wewe chukua. Chukua waziri kuja.
Hata kuja unipigie.
Si kuja unipigie uniletee chakula niko kazini.
Eh?
Labda huyo mtu anakuambia anatengeneza gari Langas ama Huruma. Anakuambia uniletee ati ziko karibu, fanya hivi, chukua hata kama ni bodaboda uniletee. Na kwa sababu wewe unamwamini na ni mtu mapesa na ni mtu anakula chakula ya 200 ama 250 na ni customer yako na umemwamini, si unaenda?
Unaenda.
Unashikwa namna hiyo tu easily, easily. So tuchunguze hata sisi wasichana ambayo wanafanya hiyo kazi ya kupelekea watu chakula. Kama we ni msichana, hapana pendezwa ni mtu ati kwa sababu unaona wallet yake anatoa mapesa mingi ama ile kazi anafanya
Ama kazi yenye anafanya. Mtu utampata pale unafikiria ni kazi ni yake. Ameajiriwa tu.
ameajiriwa.
Sasa
Hata wengine wetu bodaboda usione ati mtu na pikipiki ati sasa unaonaga na yeye ati tunasema ni yake. Wengine tumeajiriwa, wengine wameajiriwa.
Tumeajiriwa tu. Tumeajiriwa.
Tumeajiriwa tu. Ni vile tu huwezi jua tu mtu ameajiriwa. Mwingine hata bodaboda ni wajanja. Hata akienda risafu wengine nasikiaga ati anaambiaga watu hii ni yangu nilinunua. Akivutwa ni huyo bosi kazi tena anapata pikipiki ingine, akienda tena na ingine.
Nasema nimebadilisha.
Nimebadilisha. Sasa wasichana kama nigeshagi huko anasema, ai, na ujamari ameinuliwa bwana.
Ai.
Imwe zingine alikuja na pikipiki ya Boxer. Hii amekuja na TVS. Ingine amekuja na Honda. Ai, huyu mtu ni mapesa. Na sio yake, ni kuajiriwa. Hata kuna watu Gishagi, mtu akienda reserve anakomboa kahaya, anakomboa Prado, anaenda naye Gishagi kwa sababu anajua huko sasa watu ndio wanitambue nilifika town. Na anaondoa hiyo njia ya anatoa hiyo kitu ya kahaya. Anajaribu anaisiri. So akienda huko wanawake wa huko ama wasichana wenye walikuwa labda wanamtakaga, wakiona hivi wanasema kweli fulani alifaulu. Mwezi ingine tena anaenda na gari ingine. Na sio yake, ni mitego ama nataka kuudhi wengine.
Mteko tu anatumia.
Mtego labda hata anatumia, labda hata kwenye alienda town hajaoa na nataka msichana ya huko. So anataka muonyeshe vile yeye aliendelea. Ukiona ile magari anakuja naye sasa unaona huyu alifaulu sana. Unajiwekelea juu yake, mkikuja hapa unasikia gari anakuja kuambia gari yenyewe arudishe. Siku zimeisha.
Nawe umefata pale, tumepata gari.
Na wewe umefuata gari. Umefuata gari. Si alikuwa amekuja juzi na Prado. Leo amekuja na Harrier. Siku nyingine amekuja na Mercedes. Wewe unaona huyu hata iko mwanaume mwingine alikuwa anafanya kazi mahali kwa factory. Na hiyo factory walikuwa na magari mingi sana. So huyo mwanaume angetumwa tu hata town iendee kitu, lazima angeenda kwao kwa estate. Na sasa wenye wako kuwa namjua walikuwa najuaga huyu ni manager. Na kwa magari mingi. Kesho anakuja na hii, anapaki kwake, anajingisha kwa nyumba, anafanya fanya, anatoka, anaenda.
Anaenda mpaka kitoko anatoka.
Kesho tena ingine anakuja na ingine. So watu wa hiyo estate wenye wako wanajuaga ni kuajiriwa, ameajiriwa. Walikuwa nasema huyu ni mtu mkubwa. Huyu ni mtu mkubwa. Ile magari anakujaga hapa nayo ni ya nguvu. Na ni kuajiriwa, ameajiriwa. So hapana angalia tu mtu ati unafuata yeye ati yako na gari. Anatoaga wallet imejaa pesa na labda hata sio yake, ameenda tu anaambia mtu hiyo 10,000 nipatie tu nikae na yeye dakika 5 nitakurudishia, ili ya kuonyesha ujue ni mtu pesa. Bwana tusaidie sana.
Hey. Sasa kwa wanandoa unaambia wajihadhari sana, ndipo ukafanye uamuzi.
Mjihadhari sana.
Jihadhari sana.
Jihadhari sana. Kitu ingine nataka kuambia watu ambaye mjaolewa, labda mahali umeandikwa kazi, wadozi wengine, sio wote, kuna wadozi wengine nao wana tabia zingine mbaya sana. Ati labda akikuandika kazi labda lazima alale na wewe, ashindwe shetani. Hiyo ni jambo mbaya sana. Kama wewe ni msichana umeandikwa kazi mahali popote, either ni supermarket, hardware, duka ya mtu binafsi, na nakuhisi mulale na yeye, wachana na hiyo kazi. Mungu atakutengenezea njia ingine. Kuwa mwaminifu na mwili wako. Mwili wako sio supermarket ama miwa inakuliwa, inafika mahali inatemwa chini inatupwa. Mwili wako ukicheza nao, utakuwa unaitago Utapewa majina mbaya mbaya.
Mm.
Utazaa watoto, uzae watoto, ujaje kwa boma yako na hakuna mwenye anakuoa. Wengine mtakuwa na mimba mtoe mpaka mnaua watoto kwa sababu ilikuja kwa ile njia hukukuwa unatarajia. Vizuri sana wewe dada na wewe kijana ambaye unataka oa, chunguza maisha sana ya huyo msichana mwenye unataka oa. Na wewe mwenye umeajiriwa, kama ni bosi yako, labda ukiingia mahali pale alikuwa bosi mzuri sana, anakupembeleza, anakutupia mambo mazuri tu. Imefika mahali sasa hata anataka kuambia uende kwake umletee kitu kwa nyumba kwake nyumbani, na unajua hana mke.
Mm.
Jihadhari sana. Na nyinyi waajiriwa, wasichana wenye mnaajiriwa, vaa mavazi mazuri mbele ya bosi yako.
Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Especially kama ana mke, hata kama hana.
Mm. Mm.
Ficha matiti yako. Hapana vaa mavazi yanakukaza, unaoneshana mwili wako wote hapo kwa bosi yako. Yeye mwenyewe anaona aibu kukuambia, anavumilia tu. Ukitaka ishi maisha mazuri, patia bosi yako heshima. Vaa mavazi ya heshima ambaye yakubani mwili wako. Hapana vaa longi longi saa yote bosi yako akiwa pale. Hiyo ni vitu ya kuvalia huko kwako nyumbani na mume wako ama na boyfriend yako huko. Kwa sababu yale mavazi unavaa pale, especially hata kama ako na mke. Mwanaume ni kutazama. Sisi tuliumbwa hivyo kwa sababu mwanaume ndio aliumbwa mbele. Na wakati tuliumbwa mbele, sisi ubavu wetu mmoja ndio ulitolewa mwanamke akaumbwa. Kwa hivyo sisi hatukuona kama mwanamke anaumbwa. Sisi tuliamka tukapata mtu amefanya nini?
Ako pale.
Kitu yoyote na ni mzuri, tunatakaga kujua vile iko.
Mm. Mhm.
So mwanaume kiko pale na ni kitu kizuri kinapendeza sana.
Yaani ulipata kiko pale. Jamaa kashangaa,
Ai, hii ni nini tena? Akaambia huyo ni wako, huyu. So lazima muangalie na nataka mjue zaidi. So mwanaume ni kutazama. Na mwanaume kutazama kwake anatakaga pakagu. So wakati unavaa mavazi mabaya mbele ya mkubwa wako ama bosi, nyonyo yako anaona, Chakula ya watoto iko nje. Ati hata ukizunguka zunguka hapo labda ni kitu unaitishwa, hata mahali unachukua ukinama hivi, anaziangalia zote hivi, mwanaume akili yake inapotelea hapo. Chungana sana. Na nyinyi wanawake ambaye nyinyi ndio bosi ya wasichana kama wale. Ukipata msichana ameandikwa ni bwana yako na navaa yale mavazi, mkemee kuanzia saa hiyo. Mwambie sitaki uvae nguo kama hiyo ukikuja hapa kazini.
mwambie kama siku ingine utavaa hivi usiingie hapa.
Usiingie hapa.
Mm.
Kwa sababu sasa hiyo ni njia. Na wengine wacheni niwaambie, shetani ni shetani tu. Wengine wasichana wanatumia hiyo njia ili amnase mume wako. Kama we mwanamke hautakodoa macho, utanyang'anywa mume wako tu hapo hapo. Kwa hiyo duka tu ama hiyo supermarket ama hiyo hardware. Usikiage leo mwanaume hajakuja, ati alienda kazi nje na ameenda kwa huyo mwanadada, hata namkombolea paka nyumba.
Mm.
Kama mwanamke amlinde mke, mke amlinde mwanaume. Ni vizuri wewe mwanamke umlinde mumewe kulingana na uwezo wako. Kama ni kazi anaenda, ujue ni wapi anaendaga na ni nini anafanya. Nimesema hivi, wafanya kazi ambayo wanafanya madukani, ukitaka kuishi na bosi yako na muheshimiane na yeye, vaa mavazi ambaye haioneshani sehemu zako za siri, haioneshani sehemu zako za makalio, haioneshani matiti yako. Unavaa, wacha watu waseme wewe hujui kuvaa fashion. Wacha watu wasemage wewe hujui kuvaa fashion. Kwa sababu nini unafanya nini?
Unafanya.
Unafanya.
Mm.
Yale manguo ukitaka kuvaa, enda valia kwako. Kwa nyumba yako wewe na mume wako kama umeolewa, na kama hujaolewa enda valia kwako. Lakini usikuje na yale manguo mbele ya bosi yako.
Hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Tukielekea tu kumaliza, mchungaji, kiuchumla tu mambo haya yote unaweza iweka namna gani tukielekea kumaliza?
Tukiendelea kumaliza ni kusema hivi, ndoa iheshimiwe na kila mtu, kwa sababu Mungu Ndiye aliyeanza ndoa. Na Mungu anasema anachukia watu wanapowachana. Kwa hivyo ukitaka ndoa yako muishi na mke wako miaka mingi, kusiwe na mambo fiche. Mambo fiche ndiyo yanaharibu ndoa. Nilisema juzi katika kipindi ambacho kiliisha, Danieli alisema maarifa yataongezeka katika hii dunia. Na hizi simu ambazo tunazo tumezinunua kwa fedha zetu, hizi simu zinafanya ndoa mingi zifunjike. Ukishaona tabia ya mke wako ama bwana yako alikuwa anawacha simu kwa meza, hata akienda wapi anaiwacha hapo. Halafu siku hizi unapata simu hawachi, hata kama ni bafu anaenda na simu.
Anaenda nayo.
Jua kuna mambo ya siri imeanza tayari.
Imeanza.
Ukiona bwana yako ameanza kubadilisha laini, amalizi na laini miezi mbili tatu, amebadilisha, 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 jua kuna mambo fiche yameanza.
Yameanza.
So ni vizuri tuwe wazi katika maisha. Kama ni simu yako ukitoka kazini, mimi naambiaga watu, mimi simu yangu huwa siweki mbali na siwezi enda naye kwa bafu, huwa naiwacha kwa meza.
Kwa meza.
Kwa meza hapo. Hata ikipigwa labda siko karibu, naambianga labda nikiwa hata nje mke wangu aniambie kuna simu yako, naambiaga yeye jibu yeye, ni nani, ni mke, ni nani anaongea, na niambia labda ni Njeri, namwambia mwambie siko kazini. Anamwambia hayuko kazi, mimi ni bibi yake na hayuko kazini.
Iko kazini.
So mambo inafanya nini?
Inaisha vizuri.
Inaisha hivyo kwa sababu tuko wazi. Hata yeye yake labda ikiitana na hako karibu, mimi uchukua, labda ni mama yake amepiga ama mtu wa kanisa. Namwambia fulani amepiga simu, ananiambia mwambie niko hapa, ama mwambie apige baada ya dakika 5. Tosha. Lakini ukiona mtu ameanza kubadilisha laini, ameenda kwa Airtel amebadilisha, ameingia Safaricom amebadilisha, jua kuna mambo fiche. So ni vizuri tuwekanie wazi wazi katika maisha yetu. Na unajua kitu kimoja, Ibrahimu alipoambiwa, walikaa na mke wake Sara miaka mingi bila kupata mtoto. Na Ibrahimu alipoambiwa aingie kwa mfanyakazi wao amchukue ili amzalie mtoto, Ibrahimu hakukasirika. Ibrahimu alifurahia sana. Alifurahia. Si amepewa ruhusa ni mke wake. Akamwambia chukua huyu mjakazi, tendeni tendo lile mtatenda mradi ya kuzalia mtoto.
Unasema jamaa alifurahia.
Alifurahia.
Hakuona kama anakosa.
Hakuona si amepewa ruhusa. Si alipewa ruhusa ni Sara.
Sasa kama hapo kwa upande mwingine mchungaji, kama mke wako anaweza kuambia kama sikutosheleshi tafuta mwingine. Ni mbaya.
Hiyo ni mbaya.
Atakuwa amefanya jinsi.
Hiyo ni mbaya.
So mwanaume atafurahia.
Hiyo mwanaume, wacha nikuambie.
Kwanza atasema wewe ndio ulinipea ruhusa.
Sasa hapo ndio mwanaume tena atafurahia ambaye hana hekima na ndoa yake. Kitu kilifanya Sara aambie Ibrahimu achukue mjakazi wao ni kwa sababu yeye mwenyewe Mungu alikuwa amefunga tumbo yake. Na kwa hivyo tuwezi jifananisha na wale watu na hiki kizazi tuko nacho. Na wakati Ibrahimu alipata mtoto, uliona huyo mtoto vile alileta shida nyumaye. So ni vizuri tuangalie ndoa zetu. Mambo fiche wachana naye. Mambo ya kuficha paka wallet. Ati ukitoka kazini huwezi wekelea hapo. Lakini sio tena mabibi wote ama wake wote wako wazuri, kwa sababu tena tuko na wake wengine huwa nasikia ati ukiwekelea wallet yako kwa meza anatoa pesa zingine. Hata kuko wengine nasikia ati ukija ukiwa mlevi kwa nyumba, kama wewe ni mwanaume ulikuja ukiwa mlevi, bibi yako na mke wako anachukua wallet yako na anaficha, hata simu anatoa anakuambia hukukuja nazo. Hiyo sio vizuri. Ukitaka ndoa yako idumu, hata kama ni mume wako anakujaga mlevi, wekee vitu yake hapo.
Umwambie ulikuja kama umelewa na nikatoa nikaweka ndio hii.
Ulikuja ukiwa mlevi na ndio hii simu yako na ndio hii kibeti yako na hii pesa ndio ulikuwa umebakisha. Na umwambie waache kukunywa pombe hivyo.
Kwa vile angepoteza.
Kwa hivyo kwa sababu angepotesha. Unaanza kumshauri lakini ukianza naye kumuibia hata kunywa zaidi, ati ni stress anatoa. Kwa hivyo tuchunge ndoa zetu sisi ambaye tuko katika ndoa, tuchunge ndoa. Na mambo ya siri, ati kuko mambo ya siri. Ati hata wewe unaenda risafu kwenyu bila kuambia mume wako. Hiyo mambo wachana naye. Kama unaenda kwenyu risafu ocha, ambia mume wako nataka kuenda siku. Tena unamwambia mapema. Sio mnaamka leo asubuhi unaanza kumwambia mume wako ati nataka enda Gishagi ocha. Ambia yeye kabla 2 days ama 1 day. Siku mbili kabla, mwambie siku fulani nataka.
Na akikwambia ungoje mpaka siku yenye nitakuwa na uwezo, ukasirika mfani.
So ndio hiyo sasa nataka kuavoid hapo. Unajua kuna wanawake wengine wanadhaniaga kila saa yote huko na pesa. So anadhania labda akiamka asubuhi akuambie naenda leo kwetu nyumbani utampatia 2,000. Na labda wewe hata hiyo 2,000 una. Ndio nasema tunafunguliana mioyo. Unaniambia kabla hujaenda kwenyu uniambie siku fulani ama tarehe 5 nitaenda nyumbani. Na mimi nikwambie hiyo tarehe 5 labda nitakuwa nimepata pesa. Ama sitakuwa na pesa, tuwailishe paka tarehe fulani kwa sababu hapo ndio naona nitafanya nini?
Takuwa na fedha.
Nitakuwa na pesa. Na wewe mume ni vizuri unapatia mke wako pesa hata ya kumnunulia mama kitu nyumbani. Si tu na sisi mikono gamu, wanaume wengine hata pesa ako naye, lakini mwanamke akisema anaenda nyumbani kwao hakuna pesa anapewa. Ama akimpatia pesa mingi anampatia fare peke yake na ya kuenda na kurudi.
Hawezi mpea.
Huyo mwanamke ataenda kuona mama yake bila chochote. Kwa hivyo ni vizuri na sisi wanaume tujifunze kutoa mali zetu tunapatia wake wetu wanapoenda kwa mama yake ama mama zao, wanakuwa na kitu katika mikono yao ili wawabariki wazazi. Na mzazi anapopelekea kile kitu katika ndoa yenyu, wakati anapokishika kile kitu na anasema Bwana awabariki, Mungu ambaye aliwapea hiyo fedha, Bwana, ndoa yenyu inakuwa imara. Kwa sababu watu wengine hata wamebarikiwa wako na pesa, lakini mwanamke anaposema ati anaenda kwa reserve, hapewi kitu. Inabidi mwanamke ile tule pesa twenye anajiwekeaga achukue ndio aende anunue natu labda kitu apeleke nyumbani.
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo wanaume tufunguke mikono, tupate wanawake pesa zetu. Nunulia mama viatu, nunulia mama nguo, nunulia mama zawadi, anapelekewa ili naye ndoa yenyu ibarikiwe. Amen.
Hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Ni vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, imekuwa tu ni katika harakati tu ya kujibu maswali, na umeweza kusikia maswali imeweza kuwa mingi sana, na ushauri ambao mchungaji ameweza kupeana utakuwa unaona ya kwamba ni ushauri ambao umekuwa wa manufaa katika maisha yako, na utakuwa unaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa kuelewa zaidi. Na hata wakati mwingine atakapokuwa anaingia mahala hapa, kama swali pato iko, kama ni kurudia swali tulisema hata kama ni mara ngapi, atakuwa anaendelea kupeana ushauri bila kuchoka, bila kukoma.
Amen.
Na ukumbuke tu ni mchungaji Paul Njoroge mwenyewe aseme kanisa na vipi, ama ni njia gani unaweza kumfikia, kama kwa kupea nambari yake ya simu, na atakuwa anafanya pia ombi na itakuwa ni vizuri.
Wapendwa watazamaji, kwa majina anaitwa Pastor Paul Njoroge Karanja, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunapatikana mjini Eldoret katika mtaa wa Huruma. Ukishachukua gari kutoka mjini Eldoret utashuka mahali panaitwa Pilot. Ukishashuka Pilot unaenda na mkono wako wa kulia, utapata barabara imeteremka ya kwanza, wachana naye. Utapata barabara ya pili ambayo imeteremka ni kama unaenda huko chini sewage. Teremka naye utapata kanisa la PAG, utapata kanisa la Full Gospel hapo mbele. Na ukishapata kanisa la Full Gospel hapo mbele, utaona tu kama mita 500 hivi mahali pameandikwa PHC Church Maroon, Pentecost Holiness Church of Maroon. Hapo ndipo tunapoendeza Injili, mimi pamoja na mchungaji na reverend wangu Jehia na pamoja na mchungaji Gitonga Na pamoja na mchungaji Jenga ambaye tunahudumu naye mahali pale. Utatupata mahali pale siku ya Alhamisi, tuko mahali pale kwa sababu ya masomo ya katikati ya wiki, na siku ya Jumapili tuko mahali pale, tunaanza kanisa letu, tunaanza saa 4 kamili ndio tunaanza ibada. 07 29 26 24 19. Baba Mtakatifu, Baba uishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya huyo muda ambayo Baba umetubariki na kutupatia tukae mahali hapa Jehova, tukijua tu ni neema yako Baba ambayo umetupatia tukae katika kikao hiki katika hii studio Jehova, ili tuweze kutatua matatizo ya wapendwa wetu ambayo wanapitia katika ndoa zao na maisha yao Jehova. Wacha wewe Mungu kawe msaada wao, ukaweze kunena pamoja nao Baba, ambaye wajaokoka wapatane na nguvu zako, waokoke, wadumishe ndoa zao katika upendo wako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Msahau kusubscribe kwa mengi zaidi kwa kwenda kwa YouTube na kuandika jina Dr. LJ kwa mengi zaidi. Utakuwa na subscribe pale, ndipo itakuwa inakuletea mafunzo zaidi katika mtandao. Na ukumbuke tu, ukiniita mwana wa Enoch utakuwa umekosea. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.